Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia napenda kuwakaribisha watu katika ofisi yangu kwa ajili ya kufanyiwa tiba, kufanyiwa dawa, kufanyiwa visomo mbalimbali, visomo vya Fathul Jasad, kufungua mwili uliofungwa. Ikiwa mtu kafanyiwa hasad, kafanyiwa sihiri katika mwili wake, ikiwa mtu ana sihiri katika mwili wake inatembea, au ikiwa mtu mambo yake haiendi, riski zake zimekuwa ngumu, kafungwa kiuchawi, basi insha Allah karibuni sana katika ofisi yangu kwa ajili ya kufanyiwa visomo kama hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani kwamba ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na sisi ukija kwetu tutakuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Allah akupe, na sisi lakini na sisi pia Allah atupe Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau wallahu dhul fadlil azim. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu anampa mtakaye, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye fadhila kubwa sana. Kwa karibuni sana katika ofisi kwa ajili ya kupata dua, kupata visomo mbalimbali, lakini pia kupata tiba za maradhi mbalimbali, na Mwenyezi Mungu atakufanikisha insha Allah. Leo nimekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kutafsiri ndoto moja ambayo ipo katika vitabu mbalimbali. Kuna tafsiri al-Ahlam, tafsiri Ruya ya Muhammad ibn Sirin, lakini kitabu hichi ambacho ninacho mimi ni kitabu cha tafsiri al-Ahlam cha mwanachuoni Muhammad ibn Sirin. Anasema man raa annahu mata min ghairi maradhin, man raa annahu mata min ghairi maradhin wala hay'atun fa inna umruhu yatulu. Anasema mwandishi wa kitabu Muhammad ibn Sirin kwamba man raa annahu mata min ghairi maradhin, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba kafa bila kuumwa, wala hay'atun man yamutu, wala kafa bila maradhi yanayosababisha mtu kufa, basi fa innahu, hakika mtu huyo umruhu yatul, umri wake utarefuka, au yutawilu umruhu, umri wake utakuwa mrefu. Mtu yoyote atakayeota ndoto annahu mata min ghairi maradh, kwamba kafa bila kuumwa, kifo cha ghafla, basi mtu huyo sawa, umri wake utarefuka, ataishi maisha mazuri. Ukiota ndoto kwamba umekufa bila ya kuumwa, yaani umekufa ghafla, basi maana yake wewe utaishi maisha marefu na maisha yako yatakuwa mazuri katika ulimwengu. Watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto hizi za kifo mara kwa mara. Shekhe, mimi naota nakufa. Sasa je, swali, unaota unakufa unaumwa au unaota unakufa bila ya kuumwa? Sasa ikiwa umeota ndoto kwamba unakufa lakini bila ya kuumwa, yani kifo cha ghafla, basi maana yake ndoto hiyo umri wako utakuwa mrefu, utarefuka umri wako. Tuko pamoja? Kwa haya ndio mambo ambayo yanatokezea katika society yetu, hasa katika maisha ya kileo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata video hii, clip hii, basi share kwa wenzako ili na wao wapate faida insha Allah. Watu wengi sana wanakuwa wanaangalia video lakini hawasubscribe. Sasa wewe cha kufanya subscribe, lakini pia like, weka kwenye comment chini hapo kwamba kipi kinachokusumbua. Lakini pia ukihitaji visomo mbalimbali, dua mbalimbali tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utafanikiwa insha Allah. Tumombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta Nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.